Usiseme hivyo. Wewe usiseme hivyo.
Nilikwambia tuondoke nyumbani.
La, tushaongea na mtabibu aja kulimaliza jambo hili.
Ah.
We utapona kwa sababu tuko mjini, kila kitu kipo. We wapona.
Shemeji, mimi nachoona hali ya mgonjwa inazidi kuwa mbaya. Mimi nitoe nauli shemeji, umchukue mgonjwa muende kwanza kijijini mkaangalie na upande wa pili. Mimi siwezi kuwa na wagonjwa wawili humu ndani shemeji, hali ngumu.
Mjini ndio kuna mahospitali, pana madawa, pana aturudi nyumbani kwenda kufanya nini? Wakati li jambo ni kumpeleka hapo Muhimbili watu wamcheki afya. Nishaongea na mtabibu aja kukutibu. Alafu mgonjwa ni huyu, huyu sio mgonjwa.
Shemeji, huyo mgonjwa si huyo mdogo wangu, hali yake si unaiona, mimi ndo nayemuuguza.
Mgonjwa mwingine ni nani? Huyu na mimba yake ya kujitakia, sikienda hangaika mwenyewe. Mgonjwa ni huyu. Hii mimba gani sio kwa na baba? Waja wamaliza tu sembe ya bule hapa.
Ha!
Huyu ndo akupeleka hospitali. Wewe ufanye uondoke kwa mwenzio.
Ha!
Huyu tabidi apelekwe hospitali akachunguzwe, afu aje atusumbua.
Sikiliza nikwambie shemeji, eh? Shemeji. Shemeji,
Gereji service store wasemaje?
naomba tuheshimiane. Yule ni mdogo wangu, hayakuhusu. Huyu unaweza ukampeleka nyumbani akapumzika shemeji, kwa lazima wakae hapa?
Sasa huyu atakaa hapa, mtabibu anakuja, wewe ukatafute baba wa huyu, la sivyo hapa na kufumushia mabuldogi moja. Ah, ujana
Shemeji, mimi sipendi, mwache mdogo wangu kama alivyo. Mnanitwisha gunia la misumari zito linanielemea hapa mjini. Sasampa, kila kitu pesa, maji pesa, umeme pesa, vocha pesa, kula kwako pesa. Hapa mna mashamba. Kwa hiyo nirahisishie kimojawapo, mchukue mgonjwa kapumzikeni kwanza nyumbani.
kaja kwenye nyumba ya kakake.
Ah, hichi kizazi kigumu.
Ni mkulima ni nani mpaka sema habari za shamba?
Unawaita nyie, mmeacha mashamba kule.
Leta funguo nipeleke hospitali, huyu aumwa huyu.
We
Mie dereva mkubwa Fiat Mbaula, hebu nipe simu yangu yaita hiyo.
ha? We una simu ya tachi? Simu yako hii, simu yako hii ya tachi? Yaani huyu. Ah. Hey, halo mjomba. Salama za huko mjomba? Shikamoo. Ah, tunamshukuru Mungu kwa kweli kiasi chake. Kweli mjomba, ni umefanya la maana kweli mjomba wangu, tashukuru sana. Hilo limenikaa rohoni na kutamani leo kesho mjomba ufike hapa nyumbani kwangu uniondolee ili dukuduku, uniambie nani kamuua mme wangu. Maana hadi sasa hivi yani niko njia panda mjomba wangu, sielewi. Yaani mjomba, nakuomba nakuomba, yaani nakusubiri hapa. Sawa sawa, siku njema.
Wazidi tukuleta yetu katika nyumba yangu, waambia tu ndugu zako aja. Kwa nini mwataka nini?
Sikiliza nikwambie shemeji, nyinyi ndio mnanitilia mimi kiwingu. Hapa sio sehemu za matanga yasiyoisha, matanga nishayainua, mnaniletea na wagonjwa, na mjomba wangu ndio huyo anakuja, nyumba imejaa, mpeleke huyo akapumzike kijijini.
Kama matanga umeyanyanyua na wewe unyanyuke.
Sasa nyie mnasubiri nini?
Leta funguo nipeleke hospitali huyo. Nipe funguo hiyo gari hapa.
Shemeji, mbona unanitafuta laloni? Unataka ukagonge vitu vya watu mimi nipate kesi, si ndio? Wewe tokea lini unajua kuendesha gari?
Ala, wewe wauliza fumbaye makario unauliza mimi kwende. Mie naendesha Fiat Mbaula 113, utingo mwenye, dereva mwenye. Wapigia simu nduguzo aje.
Hivi mnanitafuta nini mimi? Mnanitafuta laloni, si ndio? Jamani, si muende mpungue, mbona mnanipa mzigo wa mimi mzito, siwezi. Shemeji, hivi kwa nini mkitangulia kwanza kijijini mkapumzike kuna shida gani? Ukaangalia na upande wa pili, huyu anaumwa nini?
Nimekwambia huyu sio kwenda upande wa pili, ulete funguo twende mpeleke hospitali.
Sisi tuna maongezi ya kifamilia na mjomba wangu, na nyinyi mnang'ang'ana. Nishawapokea, nishafanyia wema. Kama msiba tushanua matanga, sasa mkapumzike jamani.
Kama umenyanyua matanga na wewe unyanyue nguo zako uondoke.
Ha!
Utimke.
Kwenye mji wangu. Je, mnachekesha kweli?
Karibu pita. Karibu paka. Ah! Mjomba huyo. Jamani, mjomba wangu. Karibu sana baba.
Asante.
Karibu nikupokee jamani. Karibu, pole na uchovu.
Asante.
Sasa mjomba, ndo umevaaje hivyo sasa?
Kwa sababu nini? Hebu nipishe kwanza nikae. Tatizo hii nyumba haina zindiko. Ndio maana napata makubwa nyinyi.
Sawa mjomba, lakini umefika umechoka. Hebu kaa kwanza upumzike mjomba wangu. Hayo mengine tutaongea baadaye. Kaa mjomba. Karibu. Naomba nikupokee na hili. Maana wewe mtu wa shamba kidogo. Karibu mjomba, nimejisikia raha kukuona.
Yaani nyinyi watoto wa siku hizi bwana, hakuna chochote mnachokijua. Na ndio maana anapata makubwa kila kukicha.
Umekuja mjomba ututatulia hayo makubwa.
Shikamoo mjomba.
Araba.
Mjomba, basi ngoja nikakuletee soda ili upoze kiu. Na mjomba wangu, tuna mengi ya kuongea.
We nani humu ndani? Nkuuliza we nani umuingie humu makapelo kufunika mamiwani kama kobe mdudu mazinge. We nani humu ndani? Ndani. Sio mvuta mdomo ka kilumbili za utumbo. Sinkuuliza we nani? Wantukana wanimunyamunya. Nye huyu nani humu ndani wamuita? Waja wavaa vibaya vibaya mamisuli. Alafu kama wantukana mwenyewe. We nani humu ndani? Nyumba hii ni ya marehemu kakaangu. Kuna simbilisi yote kuingia humu ndani. Tawapoteza. Wanijua? Nauliza wanijua vizuri? Kutengeze.
Jamani, shemeji, maani sana shemeji. Huyu mimi mjomba wangu.
Sasa mbona muda wote naongea akaangalia kimya mbubu? Ningemtengeza mimi.
Shemeji samahani. Jamani, kwani vipi jamani? Si muondoke.
Huyu nani wamleta alafu kama wantukana mwenyewe wamunyamunya mdomo mwenyewe. We mwa unani
Mjomba.
Hebu we mwanamke una roho mbaya sana.
Hey. We.
Hebu achia, achia. Hebu achia. Wakati twaja, hebu achia. Wakati sisi twaja hujatuchukulia hizi za kusonya. Alafu amekuja nduguye eti wamchukulia vinywaji. Ala. We kama una uchawi wako huko, sio pa kukaa kwenye nyumba ya marehemu kakangu. Kaja mjomba wako amchukua soda ya chambeko. We umezidi uroho sana.
Wewe samahani, usimpige mjomba wako.
Kwenda
Shemeji na kuheshimu, lakini unavuka mipaka.
mie navuka mpaka minyau semse mipaka.
Mjomba.
Wewe waja mjini kufanya nini?
Samahani shemeji. Mjomba. Mjomba samahani, ndugu wa mume. Ndugu wa mume, mimi nimechoka jamani mjomba. Ay, jamani mjomba we. Mjomba ndugu. Lakini shemeji mimi nakwambia, sio kwamba nakuogopa, nadhani unalijua shemeji mtifu wangu.
Kujua kwa nini na kipama chako hicho kiwigi kibaya?
Yaani ongea unavyoongea, lakini najua unajua zali langu la mentali.
Waumwa ni hilo lilimkuta Profesa J peke yake.
Nani shemeji. Sikuogopi kwa chochote, yani kwa vita niko gado. Sema namheshimu mjomba. Mjomba ndugu wa mume.
Mjomba jamani, mimi ndugu wangu siondoke. Jamani, ondokeni, mnanitafutia kesi. Mnanitafutia kesi, mimi nikalale jela jamani. Mjomba, uliniita?
Naam, naam.
Mjomba wangu.
Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Hivi unajua chanzo cha kifo cha mume wako?
Hapana mjomba, sifahamu chochote.
Chanzo cha kifo cha mume wako ni ndani ya familia, sio kutoka mbali. Yaani ndani ya ukoo wetu, sio mtu kutoka mbali.
Mjomba, ndio maana mimi siku zote nilikuwa nakuita mjomba. Sasa umefika hapa tena unahangaika na huyu mgonjwa ndani, eh? Mpaka mimi nimeshindwa kukuelewa.
Sasa yule mgonjwa kama angefariki, unajua kama yani kifo kingempata mgonjwa, yani wewe ndio ungekuwa kesi yako.
Kwa nini?
Yule mgonjwa walimwekea sumu.
Hicho unachosema ni sawa, hata nesi aliniambia, lakini mimi nahisi hiyo sumu atakuwa amepewa huko vilabuni wanapokunywa pombe, sio sehemu zingine. Lakini mjomba, kuna kitu nataka unisaidie cha muhimu kabisa. Mimi nataka unisaidie hawa watu mundani watoke, sitaki kuwaona. Kuna vitu vya msingi vya kukaa na kutulia kuongea kama familia.
Vitu gani?
Mjomba, unajua kuna kitu nataka unisaidie. Unajua utu uzima ni dawa mjomba. Mimi kwa akili zangu zimefika mwisho. Naomba uongee na Jojo, umuulize ile mimba ni ya nani. Sawa mjomba, basi baadaye.
Mjomba, nimeambiwa umekuja kumwambia dada kuhusu kifo cha mume wake. Mimi nilikuwa nakuomba chochote unachokijua wewe kuhusu shemeji, usije subutu kumwambia mtu yeyote humu ndani. Ombi langu lilikuwa ni hili: msaidie dada hao mashemeji zake wanaogombea mali waondoke. Masuala ya kifo cha mume wake achana nayo kabisa. Na kingine kuhusu swala la mimba yangu, sioni kama kuna haja ya kuongelea, kwa sababu wewe unajua kila kitu.